Mwenyekiti mtendaji wa IPP Dr. Reginald Mengi ametoa ushauri huo jijini Dar es Salaam wakati akizindua Airtel Fursa, mpango uliobuniwa kuwawezesha vijana kujiendeleza kiuchumi.
Kitu ambacho ningependa kuambia vijana wa Tanzania, tulipozaliwa hakuna mtu aliyepiga stamp kwamba you are number 2, you are number 3, ukapiga stamp hapa kifuani ama mgongoni. Mungu ametuumba wote number 1. Tatizo linatokea wapi? Linaanza kijana mwenyewe anajiona yeye number 2, na kwa upande mwingine viongozi wetu wanaona vijana wetu number 2. Pale ambako fursa iko, wanaona ni heri wampe mtu mwingine hata wa nje, na sio vijana wetu, kwa sababu wanadhani eti hamwezi. Wakati mwingine wanasema hawana fedha, hawana uwezo wa kifedha. Lakini hawa watu wana sera inaitwa sera ya uwezeshaji. Kama unaona vijana hawana uwezo, basi tumia ile sera yako uliyotengeneza ya kuwawezesha wale vijana. Leo wengi wenu mko hapa kwa sababu sera ya nchi ya kuwezesha Watanzania imeishia kwenye maneno, imeishia kwenye maneno ya jukwani, lakini utekelezaji pale ambako umetokea kidogo ni hafifu, lakini kwa ujumla hauko.
Katika uzinduzi huo, Dr. Mengi alimkabidhi kwa niaba ya Airtel muuza mitumba Rashid Suleiman pasi ya umeme na meza ya kupigia pasi, na ilimkabidhi muuza maji ya matunda Abdul Karim mashine ya kukamulia matunda, ikiwa ni vitendea kazi katika biashara zao wanazozifanya. Mapema mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya kampuni ya Airtel Balozi Juma Mwapachu amesema kampuni yao ilipoamua kuzindua mpango wa kuwawezesha vijana kiuchumi, ilimwona Dr. Mengi kuwa ndiye anayefaa kuuzindua kwa sababu maalum.
Yeye amesimama kidete katika kutetea swala zima la kuwawezesha Watanzania na hasa Watanzania wazalendo, ili kwamba na wao waweze kushika hatamu na maendeleo ya uchumi wao. Swala hili limekuwa ni swala nyeti na nafikiri yeye mwenyewe Dr. Mengi atalizungumzia. Kwa kweli matumaini yangu ni kwamba vijana leo mtaondoka hapa mkiwa shime, mkiwa na hamu, mkiwa na roho kunjufu kwamba mtawezeshwa na nyinyi wenyewe mtaziwezesha na mtaweza kufikia mafanikio ambayo mnatarajia.
Aidha, mkurugenzi mtendaji wa Airtel Bwana Sunil Colaso na mkuu wa kitengo cha huduma za jamii Bi Hawa Buyumi walielezea madhumuni ya mpango huo.
We at Airtel Tanzania are a brand that want to empower this potential, and today in Tanzania, we seek it fit to support the youth and all their efforts in being successful entrepreneurs of tomorrow. We will support them through Airtel Fursa, which is being launched today, in which we seek to partner these young aspiring youth.
Tutawezesha kwa njia mbalimbali vijana kuweza kuleta biashara zao na kusema mimi nina biashara fulani, ninahitaji kusaidiwa kwa jambo fulani ili niweze kutoka hapa padogo nilipo, ambapo sasa hivi na hangaika kuweza kujisupport mimi mwenyewe, niweze kusupport familia yangu vizuri na niweze kuchangia uchumi wa Tanzania.